E bwana we, unaweza kusema kama ndoto dhahabu zote, lakini shetani alitumia ushawishi wake kuwadanganya watu ili mradi apate nafsi zao. Picha yetu inaanzia katika meli kubwa. Picha hii inaturudisha miaka ya nyuma ambayo ni 1901, kipindi hiko cha vita. Mwanadada akitoa show na watu wakienjoy show ya mwanadada huyo, lakini binti mmoja mdogo ambaye yeye peke yake katika meli zima alikuwa yuko peke yake na mwanadada akaendelea kufanya performance kali kama hivi mnavyosikia. Kapteni alimwona mtoto kama kaboeka, ikabidi amchukue na taratibu akiendelea kusherekea ule wimbo ambao mwanadada akiwa na performance. Lakini hapa tunamwona jamaa mmoja ambaye alienda aliruhusu waya ambao waya huo ulisababisha hatari na kupelekea vifo vya watu wote ambao wapo katika meli hii, watu wakiwa hawaelewi moja wala mbili, na mwisho wa siku balaa likawakuta. Miaka 40 kupita na hapa mambo yote yakakaa sawa. Tunakutana kapteni mpya ambaye anaitwa Murphy. Murphy ambaye alikuwa anaendesha boti moja ambayo inaitwa Active Warrior. Yaani hawa walikuwa wanatoa misaada na kupambana na vitu vingi ambavyo vipo baharini. Yaani hawa walikuwa wanatafuta treasure ambazo ziko ndani ya bahari, yani kama meli imezama, akishirikiana na Apes pamoja na watu kibao ambao wapo katika kikosi hiki kimoja ambacho kinaongozwa na yule nahodha ambaye alikuwa anaitwa Murphy. Haya, wakiwa hapa kuna mzigo unaonekana ukiwa unaupambania na mali ambao walisikia imepotea ndani ya meli ama boti ambayo imepotea kwa muda mwingi. Wao walienda wakaiokota, na mwisho wa siku walipiga bingo kubwa sana na wakaamua kwenda zao katika baa kubwa kujipongeza. Walikunywa wakasaza, lakini huyu hapa jamaa anaitwa Jack. Jack alikuja na picha ambayo ilionyesha, aliwaambia kama kuna boti ama kuna meli kubwa ambayo imepotea na inasadikika meli hiyo ni ina mzigo mwingi. Lakini Jack sikumuona katika kile kikosi na mashaka naye. Kwa nini Jack leo amekuja kuambia haya? Jack alisema yeye ni photography ambao ni mpiga picha na alipiga picha hiyo katika meli hiyo ambayo ilipotea na hawa watu kama akawaletea mchongo. Basi Jack alimwaga mchongo mezani, lakini ama jamaa kwenye kudiscuss hivi kama dili linaingia na kutoka, dili linaingia na kutoka. Kwa hiyo Jack akaanza kuambia, jamani, kama mnaenda basi sawa, au kama mniamini basi mimi niondoke na mchongo wangu, maana watu wengi wanaweza kafanya kazi hii. Lakini Murphy alimsikiza vizuri, watu wakasema oya, sasa tuende kupiga pesa nyingine kama vipi, hebu tuliangalia ile swala kiundani. Huyu hapo anaitwa Grill. Grill yeye akasema dah, mwanangu, oya, hamna noma, kama inawezekana kwenda kuruka tukaruke. Lakini Murphy alimwambia basi jambo hili inabidi tueleke mezani tuangalie kama mchongo ni wenyewe ama sio wenyewe. Lakini mchongo ukiwa wenyewe, ina maana mchongo huu ni hela. Sasa huyu jamaa alionaje mpaka kuona hiyo nani, akaambia muangalieni jamani. Yaani Jack akaendelea kusisitiza na kusisitiza tena, na mwisho wa siku kama wakaanza kumuelewa hivi kitu ambacho anakizungumza, basi Murphy akamwambia basi okay, tuanze tukafanya hilo swala. Basi siku yake ilipofika, bila hiana wakapanda tena nani boti yao ile ambayo ya kuokoa Action Active, na wakaendelea kwenda. Basi hapa akiwa anaruka na pali mchana usiku, yani safari ilikuwa ndefu sana, lakini mwisho wa siku wakajikuta kama wamepotea. Umeelewa? Jamaa akiwa haelewi moja wala mbili, akiwa anamsaidia nahodha mchizi, lakini bwana kama kuna kitu, huyu mchizi anaitwa Santos bwana, Santos bwana, Duli Santos akaendelea kuangalia vizuri, kuangalia bwana kama mbele hapa kuna jambo zito ambalo alieleweke. Akamwita Murphy. Murphy kuja pale kuangalia vizuri, oh my god, yani wakahisi kama mbele wanagonga hivi. Santos kwa hasira na kwa haraka sana ikabidi asimamishe boti, nusu wapate ajali kubwa na watu wengi wakadondoka kutokana alisimamisha boti kwa haraka.
This is civilian tugboat Arctic Warrior. Huh? Now do you believe me? Holy shit.
Baada ya kusimamisha meli kwa haraka, Mr. Murphy alienda alisema hii ni Grammy Brother ya mwaka 40 iliyopita na watu waliitafuta sana na hakuiona. Sasa hii meli mpaka leo ipo. Basi jamani, nawataka muwe makini sana kwa sababu haya matatizo ni mazito na hili jambo ni zito, si la kawaida kawaida. Haya, akamwambia watu wasogeze meli yao karibu ili mradi wapande katika naye. Akamwambia Manda pamoja na Grill wajiandae, wao watapita upande wa juu kuendelea kukagua na Jackie atatembea upande mwingine.
Na yeye na nani na dada yule watakaa upande mmoja, lakini aliwataka sana vijana wake wawe makini sana kutokana na hii meli sasa hivi na takriban miaka 40 imepotea na haijaonekana. Hawa leo wamekuwa na bahati wa kuiona, kumbe wanachongea maisha yao bila kujua. Waliendelea kupekuapekua na wakatakana kuwa makini sana, na hapa jamaa alikuta glasi ambayo kama mtu ametoka kunywa chai ama pombe usiku wa leo, na wakakuta saa hapa, na wakatamani ile saa waishike kwa ushamba wao, lakini angalia miujiza. Licha ya mfano ambao umeuona, lakini bado wakawa shamba. Na walipoangalia kwenye meza walikuta toi la kuchezea limewaambia welcome mwaka 1904. Haya, lakini hawa wazungu unajua siku zote hawaamini jambo mpaka liwatokee, na hapa likawakuta tatizo tena. Wakajitahidi kumvuta juu na kumwita juu na kumleta juu, lakini dada anamwona binti mdogo ambaye yuko chini huko, lakini walikajitahidi tena kumvuta ili mradi kumsaidia.
You always smell that way.
Na baada ya pale ukaonekana katika chumba cha kucontrol, yani kuendesha meli, wakakuta saa ambayo ina miaka ya nyuma kabisa ambayo kwa sasa hivi wasingeweza kuiona ama kuikuta pale. Dachi akamwambia, bwana, hivi vitu vinaonekana vya wenyewe, lakini hao wenyewe wote hawapo, kwa hiyo msiogope chochote hapa. Cha msingi hebu tuondokeni tukaangalie maisha huko, kesho tuje.
Anyway, 2 months after she set sail, she
Waliporudi na wakaanza kujadiliana kitu gani wafanye, lakini Jack akamwambia sasa tunafanyaje na meli tumeshaiona. Na Murphy akamwambia jamani, kwa boti yetu sisi haiwezi kavuta boti kubwa kama hii ama meli kubwa kama hii kwa kiboti kidogo, na meli hii imepotea zaidi ya miaka 40 na hatujui athara zake ama uharibifu wake ambao umeharibika meli hiyo. Kwa hiyo tusijidanganye tukapoteza muda wetu tukaitoa meli. Mimi nahisi kuna jambo ambalo tofauti. Jack akacheka kidogo akamwambia, sasa haiwezekani, ndio tushakuja eneo la tukio, inabidi tufanye kama siku zote mnavyofanyaga. Jamaa hapa akamwambia, sikiliza niwaambie wanangu, mimi sitaki kupoteza mtu. Lakini mtu mzima Gray akasema, sikiliza, mimi nashauri bora turudi tu kwenye airport na ni bandari yetu, limadi tuende tukaombe msaada. Watu wakaanza kukinzana kimaneno maneno, na wengine wakataka tamaa, wengine wakasema jamani, jambo hili mkilipeleka huku itakuwa shida sana, yaani unajua binadamu tena tamaa zake. Jack nani Murphy akamwambia, jamani, kumbukeni email yetu ni ndogo, lakini Jack aliendelea kusisitiza sana. Haya, jamaa hapa akaanza kumtongoza bidada ili mradi ajue bidada watafanya vipi mradi warudi tena kwenye boti hili. Na dada akamwambia, mimi hakika nimemuona binti mdogo ndani ya boti, yuko humu ndani ya boti. Lakini mchizi inaonekana jambo hili kama anataka kulipotezea na kukana, lakini dada hakujua kama Jackie anaweza akawa muongo kwa maneno yake. Lakini dada alikubali kuwashua sigara na kumwambia kwamba asubuhi yake ilipofuata na mipango ya kuendelea kutengeneza iboti ama kutengeneza imeli ikaanza kuangaliwa ama kuandaliwa, kwa sababu jibu limepatikana, hakuna kurudi, maana tukienda kutoa mchongo watu wengi watajua na mambo yatakuwa mabaya. Basi Murphy akakubaliana, kwa sababu vijana wote walitaka wabakie, na hasa Santos, yeye ndo akawa mtengenezaji ramani. Lakini huyu Jack anaonekana kama ana jambo ambalo yeye analijua ama si mtu wa kawaida, yani mimi bado nina wasiwasi naye. Gray akaendelea kuambia, jamani, vyovyote mtavyonituma mimi nitaenda, kwa sababu kazi yangu ni hiyo, kukatakata na kuchimba chimba na kufyeka fyeka. Murphy akawapa kila kijana na kitengo chake na kila mtu na sekta yake, na wakapangana waende wakatengeneze mashine ya imeli kubwa ili mradi apate kuondoka nayo. Haya, kasheshe yapo, wakaanza kuingia maeneo husika ili mradi waendelee kupekua na wajue kitu gani ambacho wanaenda kukifanya ili mradi meli watoke nayo wakiwa salama. Dada hapa anakuja anakuta swimming pool ambalo liko open, yani liko wazi na halina kitu chochote, na dada akaanza kuokota vipande ambavyo kama risasi ama bunduki, na ghafla akamwona tena yule binti mdogo, na dada akadondoka chini. Alipomwangalia huyu bidada hajamuona. Jackie alipokuja hapa akamwambia vipi? Anamwambia nilimwona binti hapa mdogo, lakini mara ghafla ili swimming pool linaanza kujaa damu taratibu, kama jinsi mnavyoona damu ikimwagika humo taratibu.
Looks like someone used it for target practice.
Haya, kwa upande hapa Murphy anaonekana akaingia katika chumba cha captain na kukuta kofia ya captain na vitu vyake vingi ambavyo vipo, na kukuta ile chupa ya pombe ambayo haijaisha, yani kama mtu ambaye alikuwa anakunywa. Punde.
Punde upande huu hapa wa Doji pamoja na Mande wakiwa wanamulika mulika tochi zao na akijaribu kile kifaa cha maongezi, yani radio call, ipate kuzungumza, lakini ikawa hakuna kinachosikika, yani shughuli juu ya shughuli, na wakawa wanasikia sauti ya mwanamke ikiimba tu na si tena maongezi.
I think she's fucking with us. Epps, can you hear me?
Na kwa upande wapo wa Gili akiwa naye yupo naye asikii chochote ambacho kinaendelea katika kile kiredio speaker ama radio call. Na mwisho wa siku hapa alikuta karatasi ya mwanamke mmoja aitwa Francisca, ambaye yeye dada kama picha yetu tunakumbuka alikuwa anapiga show, na Francisca kwa sasa hivi ni mzimu ambao mtu ushakufa. Na hapa akakuta sigara ambayo imetoka kuvutwa muda so mrefu, na alipoangalia kwenye nini laiza ile ya kuvutia alikuta kama kuna alama ya lips ambayo ya mwanamke mzuri. Kumbe Francisca alikuwa pembeni, alikuwa akimwangalia kwa mbali. Upande hapa Jack na bibie Egi wakiwa wapo katika milango wanazidi kupekua shughuli moja na shughuli nyingine, lakini walipofungua hapa maji yale yalitoka yananuka sana na maiti nyingi. Dada alipiga kelele sana, na Jackie akiwa anamuongoza akamwambia, bwana tutoke tena hapa tuingie upande mwingine, kwa sababu alisikia neno la mtu akitaka msaada, help help help. Lakini punde ule mlango ulijifunga wenyewe na ukajiloki, na hapa wakahaoni tena sehemu ya kutokea. Basi walipoenda mbele na mbele wakuta mapanya mengi. Oh my God, waamini macho yao.
Oh my God, look at this.
Mara punde wakasikia sauti za watu wakitaka tena msaada, na waliposogea mbele na hawakujua kina nani ambao wanawaita, wakina wakuta vitu ambavyo vimejifungafunga. Wakaendelea kupita Jack pamoja na udada, lakini hapa kuna mzaa mmoja wanafanyiana, yani ni upumbavu juu ya upumbavu.
Take it easy!
Baada ya masiala yao kupita, ikabidi waende kutoa taarifa kwa nahodha wao au kapteni wao wa chombo ambao ni Mafi kwamba tumekutana na maboksi mengi ya dhahabu, na Mafi hakuchelewesha muda, ikabidi Mafi aende moja kwa moja kufungua, na alipofungua hakuna yoyote aliyeamini.
However, the
Hata hivyo walichukua zile dhahabu na kuziweka sehemu pazuri, lakini Grill alikawa na maneno mengi ya kusema, ambaye jamani, hizi dhahabu zitakuwa zina watu, maana haiwezekani hizi dhahabu zikae tu hivi hivi. Wakaanza kuongea maneno mengi na kushauriana vitu vingi, lakini kila mmoja aliongea kwake. Jamaa akamwambia, mimi mnajua nimekutana na miujiza na miujiza ambayo siwezi nikaamini. Kuna muda nilikuwa natumia radio call, lakini radio call nikakutana na sigara ambayo imetoka kuvutwa muda sio mrefu na ina lipstick ya watu. Na huyu akasema tena, nimekutana na maiti ambazo za watu inaonekana hata wiki mbili ama miezi miwili hawana, na wamekufa humu ndani, kwa ina maana hawa ndio wenyewe wa hizi dhahabu. Basi wakamwambia bwana hakika kama zingekuwa za wenyewe basi tunge na nini, tungewaona wenyewe. Kwa hiyo kila mtu akaanza kuongea tamaa, lakini baadhi ya watu wakawa wanatilia shaka juu ya hizi dhahabu, ikiwezekana waziache. Na huyu jamaa akasema hakuna kuacha kitu hapa, tuiache tu meli, tuchukue hizi dhahabu tuondoke nazo, kwa sababu hizi dhahabu ni utajiri tosha. Basi wakakubaliana bwana, na kila mmoja wakaanza kutotoa mzigo, huku wakiwa wanasogeza sogeza na injini wakiwa wanaeka sawa, jamaa huku boti yake kaiweka sawa. Basi Grim muda wote anacheka, lakini angalia miujiza ya Mwenyezi Mungu ilivyokuwa mikubwa, maana hii riziki sio ya kwao, na mitego mingi isha kwa gesi kajifungua wenyewe. Gesi ilipomaliza kujifungua wenyewe, mdada anamuona mtu, lakini udada aliwaambia msiwashe mashine, lakini mchizi anapokuja kushtuka hapa na anapotaka kusema anakuwa tayari ameshachelewa, kwa sababu grill alikuwa ashabonyeza. Mlipuko na mlipuko kawaka, na dada hakuamini kilichotokea hapa, kwa sababu kila ishara na dalili waliziona, lakini wenyewe ubishi wao, na alipokatazana na matatizo aka Kwa matokeo yale wakaanza kufutana futana, lakini ikiwa hapo Santos ameshafariki dunia, maana yeye Santos alikuwa yuko ndani ya boti, kwa hiyo hakuweza kujinasuru. Mafi aliwaambia, na dada akaanza kulia kwa simanzi, yani tamaa zao zinaanza kuwarudia, wanaanza kulaumiana, jamani, tulisema na tuliona, tulisema na tuliona, lakini jambo ningalijua huaga mwisho wa tukio ambalo likitokea. Vile aliwaambia, jamani, hakuna tunalolifanya hapa, na mimi nilishawaambia jamani, hizi dhahabu zitakuwa zina miujiza, angalieni mambo ambayo yametokea. Wakaanza tofahamu na kubishana hapa na pale, ili mradi yote kulaumiana, na wanajiuliza sasa tutaondokaje hapa ingalikuwa boti yetu tayari imesharipuka, ama huo msaada tutaupataje ingalikuwa hatujui tunatoka vipi hapa. Basi Wakaanza kulaumiana, lakini wakatuliza akili. Jamaa akasema bwana, kwa sababu mimi fundi engine nipo, tutarekebisha hii engine tuondoke. Anaambia nyinyi, hilo jambo haliwezekani, sisi sote hapa tumekufa na tukateketea. Haya, jamaa akaenda akachukua bia ya miaka mingi akaendelea kunywa.
Should have called it in.
Kwa tukio lile anaonekana bibia upande huu hapa akiwa anamsaka yule binti mdogo ambaye kila mara anamuona ndani ya meli hii. Basi bibi alienda moja kwa moja mpaka katika chati craft ya majina ya wateja au abiria ambao wamepanda, na mara ghafla akaona vitu ambavyo vya kustaajabisha na kumtikisha yeye na nafsi yake. Bibi aliingia moja kwa moja mpaka katika hydro na kuanza kupekua. Alikuta watu wamejinyonga, yani familia ya ubinti imejinyonga, na hapa alikuta cheni ama kidani, na akakichukua kile kidani, na binti alimtokea nyuma yake. Aliona picha ya wazazi wa yule binti wote wawili, na alipogeuka nyuma alimuona yule binti sasa amemtokea, na hapa wakasalimiana na akaanza kuongea, na dada akawa na maneno mengi ya kumuuliza ubinti, akamwambia imekuwaje sasa hii cheni. Alipotaka kumkabidhi ile cheni ilipita, na akagundua kama huyu binti si mwanadamu bali ni mzimu ama ni jini kwa sasa hivi, ama nafsi yake ambayo ipo. Akamwambia sasa kwa nini kwenye boti hii na kuona wewe peke yako? Akamwambia hapana, siko peke yangu. Ndani ya boti hii ziko roho za watu wengi ziko hai, lakini kuna mtu mmoja ndiyo ambaye anatucontrol roho zote, lakini hapa tuko free na tuko huru, tunafanya mambo yetu mengi, sio kama niko peke yake. Basi mtoto akaanza kumuonyesha michezo ya kitoto, na dada aliendelea kutaka kujua ni nani huyu ambaye anazicontrol nafsi zote ambazo zipo ndani ya boti ama meli hii. Na mtoto alipotaka kumweleza tu, kitu cha ajabu kikaanza kumkaba, kumzuia, na binti akamwambia haraka, naomba uondoke kabla amjafa.
We're all trapped here. We'll all be ferried when he has all the souls he needs.
So why aren't you with yours? What's wrong?
Meanwhile in the kitchen, Dodge
Punde kidogo upande hapa jikoni kuna machizi wanaendelea kula vyakula, na kwa kuwa walikuwa na njaa, basi walisema tu chakula ni kitamu na kizuri. Na jamaa ameamua chakula hiki kijaribika, japokuwa kimekaa miaka 40 kama haviwezi kuharibika. Majamaa wanakula sasa,
It's all right.
No way. We get back? You serious?
I'm serious. It's good.
A lifetime supply of titty magazines.
wanaendelea kupiga vijiko kwa wingi, wanapokezana. Lakini punde sio punde hali ya hewa kama nataka kubadilika hivi, baada ya kuona walichokula sicho chenyewe. Na kwa upande wa Grili naye na pombe yake, pombe imemkata na imemwishia. Hapa anaanza kuona mapicha picha, maana anapigwa makofi. Baada ya kupigwa makofi, anamuona dada Francisca anakuja taratibu kwa mwendo wa kutamanisha tamanisha, na anakuja anamkata busu nzito ambayo inamwamsha jamaa hisia na mzuka na kujisikia akaenda akamkamue. Basi dada taratibu na mwendo wake anatoka huku anavuavua nguo na mchizi bila kujijua, kumbe anaingia katika mtego wa shetani, na mwisho wa siku alidondoka na kupoteza maisha. Upande wa kapteni hapa anasogezewa unywaji na kapteni mwenzie, maana alikuwa ndani ya chumba kile, na yule kapteni anamwambia emu tazama hizo picha. Na jamaa alipotazama zile picha akawa aamini, anamwambia kabla wewe kuja hapa wiki 2 au wiki 3 za nyuma walikuja watu. Akaambia usisite kwanza kuendelea kuangalia picha hizo, endelea kuangalia hizi picha, alafu jibu utakalolipata utaniambia. Akamwambia hiyo meli imekuja na wote wameteketea kama meli yenu jinsi mtavyoteketea. Sasa Kapteni Mafia anaanza kugundua ukweli na kuna jambo zito ameliona. Kapteni Mafia alipata uoga, lakini punde anapotoka anakutana Santos uso kwa uso, ambapo Santos alishalipuka na mabomu, anamwambia bwana Kapteni, bila wewe sisi tusingekufa ama tusingekuja baada ya kukubali ushenzi wako. Hapa dada anaonekana anakimbilia upande huu, lakini Kapteni anakutana na marehemu mwingine naye tayari ambaye ameshakufa, naye anampa lawama zile zile. Anakutana na dada kama kapteni kaingia na wenge. Jackie alikuja alimzima kapteni na kitu kikali ili mradi kumnusuru bibie asiuawe kutokana na kapteni amechanganyikiwa. Lakini kapteni alikuwa na sababu zake, maana alikuwa anamtaka Jackie kama nyama. Hatujajua kwa nini kapteni anamtaka Jackie, lakini kapteni baada ya kupigwa kipigo kile alipoteza maisha moja kwa moja. Haya, tunakuja dada hapa anaendelea kujielezea, jamani, haina haja ya kuendelea kupigishana kelele, inabidi tuangalie tunajinusuru vipi hapa ama tunaondokaje.
behind.
Dodge. I'm good. Under.
Kwa kifupi wakaamua waondoke ama watoke kabisa na walifanyie hili dude, yani usafi, ili mradi watotoe maji na mambo mengine apate kukaa sawa. Na kweli walifanikiwa kutotoa maji na kuweka mazingira vizuri, lakini ghafla dada anamuona tena ule mzimu wa binti yule ukimwambia, hakika marafiki zako wamekufa na nyinyi mkiendelea kubaki hapa mtakufa, fanya haraka sana muondoke. Na binti mzimu akamshikilia dada na kumuonyesha tukio lote jinsi lilipotokea mpaka watu wakauawa. Kwa kuwa tulikuwa hatujui chochote tulicheza, lakini kumbe chakula kile kiwa sumu na kila mtu aliyekula chakula kile alipata kudhurika, yani alikufa, na hata furaha yote ikatawanyika baada ya kutolewa mpini wa kamba kali ambayo ilitutawanyisha vipande vipande na hata mama yangu kunyongwa kwa sababu ya tamaa zao na roho zao mbaya. Wakatuua vikali na walitunyanyasa na hawakuishia hapo. Yani binti anamwonyesha huyu dada kila kitu akishuhudia na kilivyokuwa. Kumbe mwanadada Francisca yeye ndiyo ambaye aliajiliwa na yeye akaajili vijana, lakini mwisho wa siku Francisca aliwaua wale vijana ambao aliwapa kazi, na yeye alifanya kazi na ujamaa huyu hapa ambaye alivaa suti nyeusi. Na huyu mtu alivaa suti nyeusi ukimwangalia vizuri ni mtu wa karibu na sasa hivi ambaye binti anamtegemea ni Jack, yule ambaye alijifanya yeye ni photography, ambaye alionyesha picha na kuwapa mchongo wote. Kumbe yeye ndiyo shetani ambaye anawarahai watu kutokana na dhahabu zake na kuwaingiza matatani na kuwaua. Bidada akatoka mbio sana baada ya kuona tukio lote zima binti yule kumuonyesha, na ataka kuja kumuonyesha hapa, anakuta jamaa yake mwenye kitengo cha kutoa maji nje amenyongewa katika kisima kile kile cha kutolea maji nje. Mwanadada alijaribu kuogelea ili mradi aendelee kujinusuru, na hapa alipofika kwa mtu mzima alimwambia, sikiliza mshikaji wangu, mpaka hivi sasa tumebaki watatu. Ehe, lakini Jackie alitokea pale na kupretend hakuna chochote anachokijua, na mwanadada alikausha kusema lolote ili mradi Jackie asigundulike ama asijue kama Jackie kajijua. Na alipokuja kuangalia ule mrija ambao unatoa maji nje alikuta una damu, lakini hapa Jackie kwa sababu alijua yeye ni shetani alimwambia, bwana sikiliza, tucheze mchezo hapa wa gemu, mimi na wewe tubondane, atakayeshinda ndiyo mwanaume ambaye anaweza akamchukua udemu. Mchize kwa na mimi sikulembi kwa sababu sikujui. Akamtia shaba na Jackie akajifanya kama amekufa, na bila kujua kama Jackie ni shetani ama ni mzimu, hauwezi kufa kikawaida kawaida bila upako wa Mungu kutembea. Dada huko alikuja alitengeneza mabomu yake chapu kwa haraka, akasetiseti mipango, lakini jamaa alikuja hapa akajiproud, bwana nishamuua Jackie. Akamwambia Jackie, wewe humjui Jackie si kiumbe cha kawaida. Jackie ni shetani ambaye yeye ameturubuni sisi kutuleta huku katika mirija hii ya dhahabu ili mradi tufe. Basi dada aliendelea kumpa jamaa huyu maneno na mchizi akawa kama anachanganyikiwa fulani hivi, lakini punde si punde Jackie akaingizana akamwambia, haya ulionipiga risasi bwana, nimerudi. Dada akakamata kile kidude cha kulipua ile milipuko ambao wameitengeneza, na Jackie anamwambia hakika naelewa kitu gani ambacho kinaendelea. Na hata dada anamwambia nimepata historia nzima na mambo yako yote umeyafanya na usaliti wako ambao umewasaliti watu. Dada inabidi ampasukie Jack, na Jack kwa tabasamu na ukweli anamwambia hata kama licha unajua, lakini mimi ndiye ambaye nakusanya roho kwa mwaka zaidi ya mara 100 au mara 200, kwa sababu hili swala lipo hapa ndani ya miaka 40. Na mbona serikali yenu haijui kama mimi ndio ambaye nakusanya roho za watu wote na waleta humu, na mimi ndo mmiliki wa hizi roho? Kwa tamaa zao na kwa tamaa zao za maisha yao hawawezi mtu kuiacha dhahabu. Kwa hiyo dhahabu moja inaweza ikapoteza maisha ya watu wengi sana. Jack akamwambia kiundani na kiupana, lakini dada anamwambia hakika mimi najua asili yako, na hakika kama nitaisambaratisha imeli hata hawa watu ambao umewashikilia roho zao utawaachia. Akamwambia unajua kitu gani ambacho kimemtokea Kapteni Murphy? Ni mimi vile vile nilijibadilisha ama nilituma mzimu ukamweleze Kapteni Murphy juu ya kila kitu kilichotokea humo, na Kapteni Murphy aliona. Jack akaendelea kumwambia vitu vingi, na hata yule bidada aliyemtuma kazi aliponimaliza kunifanyia vile vile nilimuua. Sasa wewe nani au nyinyi akina nani mpaka mtoke humo mkiwa wazima? Hakika roho yako ni mali yangu. Jackie anamwambia bidada kwa kinywa kipana, na kutokana na tamaa zile na matukio yote bidada ambayo anayavuta kichwani kwake sasa hivi, zile furaha walipokutana na mali zile, hata Jack kipindi kile anakuja anajifanya kama hajui kinachoendelea. Dada alikumbuka vitu vingi mpaka siku ya kwanza Jack alipowafuata pale baa na kuambia bwana mimi photography na zile maiti. Dada alikusanya mambo mengi sana ambayo Jack aliyafanya. Jack anamwambia sawa, hata kama licha ushanijua mimi nani, lakini kwa sababu ushanijua mimi nani, huu ndio mwisho wako, hakuna utachokilipua. Basi mwanadada alishikilia kidude cha kulipua makusudi na kushikilia mkono wa kulia, lakini Jack kutokana na ushetani wake alifanya miujiza ambayo alimloga bidada na kuamurisha kitu nondo ikampiga bidada kichwani, na bidada akazama ndani ya maji yale na akatoka na mchegeje na kupiga ule kidude ambacho kinafanya mlipuko utokee, na meli ililipuka. Ilikuwa hivi.
Before the
Kabla meli ijasambaratika, dada alijitahidi sana kuogelea na vyuma vizito vilimfuata, lakini ghafla mtoto anamwambia asante sana kwa ishara, kwa sababu nafsi yake na roho za watu nyingine ambao zilishikiliwa ndani ya meli hii zote sasa ziko huru, zinaondoka kwenda kutumikia adhabu ya Mungu ambayo yuko hai na si shetani kuzishikilia, kuendelea kuzitumikisha roho hizo katika matendo machafu. Meli ile ya Santos Groza ilizama na dada alikuja juu, na alipokuja juu mwanadada akajitahidi kuogelea ili mada aendelee kutoka hapa, lakini asubuhi yake mwanadada maji alimpeleka we, na kuna meli kubwa tunaiona, na dada alitoka kama abiria ama shuhuda ambaye amepona katika ajali, lakini katika watu wanaobeba zile dhahabu Jack naye yupo. Hii ni part 1 ama episode 1 ya recap yetu. Tukutane katika recap ijayo, na kama bado hujasubscribe, hii ni mara yako ya kwanza kusubscribe, basi hakikisha umebonyeza alama ya kengele hapo. Ni hapa hapa Tamu TV Recap Mix. Wanangu, tukutane katika recap ijayo. Nawapenda sana, asanteni mabibi na mabwana kwa kunisikiliza. Tukutane katika recap ijayo. Hili ni funzo tu, tamaa mbaya sana. Chao.